Pongeze tu serikali yetu ya Tanzania kwa maendeleo haya ambayo tunayoona sasa, ambayo miaka ya nyuma ni ajabu ukisikia eneo la Olmoti eti lina hospitali ya kulaza. Mungu awabariki sana. Nishukuru jambo lingine kwa ushirikiano wa ngazi ya juu mpaka mbunge mpaka na diwani na wenye viti.
Binafsi namshukuru Mama Samia na Mrisho Mashaka Gambo na diwani wetu. Ninashukuru kwa sababu tumepata jengo la mama na mtoto. Sasa hivi badala ya kwenda Kivulini, kwenda Mount Meru au Ngarenaro, sasa hivi tumepata huduma hii iko karibu hapa kwa hapa. Hata ikiwa ni manane ya usiku hatuna shida kufika mahali hapa, hata wamama wenyewe tunaweza kutembea kwa sababu kituo kiko karibu kabisa.
Vipindi vyote toka tupate uhuru tulikuwa na wabunge, lakini kwa nini vipindi hivyo hawajafanya? Kwa nini leo amekuja mbunge Mrisho Gambo akafanya? Kwa nini leo Rais Samia alivyoingia miradi ikaja humo? Lazima tumpe sifa za kiutofauti. Kwa nini leo Raphael alivyoingia madarakani kwenye kipindi chake miaka 5 maendeleo makubwa yamekuja Olmoti? Lazima tuwashukuru kwamba ni sehemu ambayo wameleta, wamekuwa na kibali ya kitofauti, na ndio maana sasa tumekaribia kuingia Kanani.
Mimi ni mshukuru Rais Dr. Mama Samia Suluhu Hassan kwa jinsi alivyoipendelea kata ya Olmoti kwa kutupa miradi mingi ikiwepo mradi huu wa kituo cha afya ambayo tunaiona, ambayo tuko hapa na tunaiona kazi inayoendelea. Kweli tunamshukuru sana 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 kwa sababu kama viongozi wenzangu walivyotangulia kusema, tumekombolewa, kina mama wamekombolewa kwamba sasa hivi wamepata huduma karibu. Tunaamini ya kwamba kabisa ushirika wa mheshimiwa mbunge kwa kumsapoti diwani wetu, na ndio maana miradi hizi ziko ndani ya kata hii na tunaona kazi inavyoendelea. Tunamshukuru sana mbunge wetu Mrisho Gambo kwa sababu unaonyesha ushirika mzuri sana ndani ya kata ya Olmoti.
Kwa niwaombe tu mkandarasi aliyepewa kazi hii afanye kazi kwa mujibu wa makubaliano aliyokuwa nayo na halmashauri, na kwa sababu tunategemea kuwa na mradi hapa AFCON, tayari umeshaanza ujenzi wa uwanja na huko mbeleni mwaka 2027 yatakuja mashindano ya AFCON. Kwa hiyo kuna haja ya kuwa na kituo cha afya bora, kituo kikubwa, kituo kizuri, ili hata changamoto zikitokea kwenye uwanja, sababu na kwenye uwanja ni karibu, basi kituo hiki kiweze kutoa huduma kwa ajili ya kuwasaidia watu mbalimbali. Na mimi ahadi yangu kwenu, mwenyekiti wa chama pamoja na diwani na serikali ya mtaa, tutahakikisha kwamba tunaleta ambulance hapa. Tutakwenda kumwomba Daktari Samia Suluhu Hassan ili aweze kusaidia ambulance wale wakina mama, vijana, kina baba, watoto ambao matatizo yao yatakuwa ni makubwa zaidi ya uwezo wa kituo cha afya, basi ile ambulance iweze kuwachukua kuwapeleka kwenye hospitali ya wilaya, kuwapeleka hospitali ya mkoa Mount Meru, pamoja na maeneo mengine ambayo wanaweza kupata huduma zao.